Ukiziona ishara hizi tambua wewe ni zaidi ya nabii. Kwa siku ya leo utakwenda kuziangalia ishara ambazo ukiziona kwenye maisha yako unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni zaidi ya nabii. Watu wengi wamekuwa wakitambua ya kuwa nabii ni mtu ambaye tu anaweza kuona vitu vya mbele. Leo nimekuandalia somo hili zuri sana. Tutakwenda kuangalia mtu anayeitwa muonaji. Muonaji ni mtu gani? Kwa sababu watu wengi wamekuwa wakijiuliza. Leo nitakwenda kukuonyesha ishara hizi ambazo ukiziona kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni mtu hatari sana na ni zaidi ya nabii. Kabla hatujaangalia ishara hizi, nisiwe mchoyo wa shukrani kabisa. Napenda kuwashukuru watu wote mlio subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Hakika ninyi ni watu wa muhimu na wa thamani sana kwetu. Tunawaombea kwa Mungu awasaidie, awabariki, awatunze na kuwaongoza kwenye maisha yenu yote. Lakini pia kama wewe ndio mara yako ya kwanza kuungana nasi na bado huja subscribe, basi nikupe pole, kwa sababu watu wote wenye akili na wanaopenda kujifunza tayari wamesha subscribe katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Ili nawe uwe miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza, basi hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa miongoni mwa watu wenye akili na wanaopenda kujifunza. Hautajutia kutumia MB zako, kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Fuatilia somo hili mwanzo mpaka mwisho, kuna mambo mengi ya kujifunza. Twende tukaziangalie ishara ambazo ukiziona kwenye maisha yako, basi unatakiwa utambue ya kuwa wewe ni zaidi ya nabii. Leo tutakwenda kuangalia kuhusiana na muonaji. Muonaji, unaweza kuwa unajiuliza muonaji ni mtu gani? Muonaji ni mtu ambaye ana uwezo wa kuviona vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuviona. Lakini pia muonaji ni mtu ambaye anakuwa na uwezo wa kuvisikia vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuvisikia. Ukianza kujiona wewe ni mtu ambaye una uwezo mkubwa wa kusikia vitu, ukajikuta una uwezo wa kusikia sauti ambayo watu wengine hawawezi kusikia. Lakini pia muonaji ni mtu ambaye ana uwezo wa kupata hisia ambazo wengine hawawezi kuhisi. Anaweza akafika eneo akapatwa na hisia ambayo watu wengine hisia ile hawawezi kuhisi. Kwa mfano, anaweza akafika eneo akajikuta akapata hisia ya huzuni sana ambao watu wengine ambao waliomzunguka hawawezi kusikia ile hisia, lakini akaanza kusikia huzuni, akaanza kusikia ndani yake huzuni kubwa sana mpaka akafikia kiasi cha kusononeka. Hii ni ishara mojawapo ambayo muonaji huwa anakuwa nayo. Kwa hiyo muonaji ana uwezo pia wa kunusa au kuhisi harufu ambayo watu wengine hawawezi kuhisi au kunusa. Lakini pia muonaji ana uwezo wa kuonja au kutesti vitu ambavyo wengine hawawezi kuvitesti, akasikia ladha ambayo wengine hawawezi kabisa kuisikia. Muonaji ni mtu mmoja ambaye ni hatari sana. Ana uwezo wa kuhisi au kusikia sauti ambayo watu wengine hawawezi kusikia. Anaweza akawa kwenye umati wa watu wengi na wale watu wakawa wanaongea au wanapiga kelele, lakini yeye akawa na uwezo wa kusikia sauti ambayo watu wengine wasiweze kuisikia sauti ile. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura ya 4 na mstari wa 15 hadi wa 16, kitabu cha Ayubu sura ya 4 na mstari wa 15 hadi wa 16 imeandikwa, nukuu: Ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Hiyo pepo ilisimama kimya, nisiweze kutambua sura zake. Mfano ulikuwa mbele ya macho yangu, kulikuwa kimya, nami nilisikia sauti ikinena. Ukisoma kitabu cha Ayubu sura 4 na mstari wa 15, unaona Ayubu anasema, ndipo pepo ilipita mbele ya uso wangu na nywele za mwili wangu zilisimama. Ayubu anaelezea jinsi upepo ulivyopita, kuna roho ilipita mbele yake, akajiona mpaka nywele za mwili wake zikasimama. Kwa hiyo siku zote mtu ambaye ni mwonaji ana uwezo wa kupata hisia, ana uwezo wa kupata hisia ambayo wengine hawezi kuipata hisia. Ayubu anasema ile pepo ilivyopita, ile roho ilivyopita mbele yake, alihisi mpaka nywele zikasimama, nywele zikasisimuka. Hii ni ishara mojawapo ambayo Muonaji huwa anakuwa nayo. Mtu ambaye ni muonaji huwa ana uwezo wa kuhisi au kupata na hisia ambayo watu wengine hawawezi kabisa kuipata hisia hiyo. Ana uwezo wa ajabu na wa kipekee. Ukisoma kitabu cha Waibrania sura ya 6, ukisoma kitabu, nataka nikakuonyeshe jambo la tofauti. Kitabu cha Waibrania sura ya 6 na mstari wa 5. Imeandikwa kitabu cha Waibrania 6 mstari wa 5, nukuu, imeandikwa, na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo. Neno la Mungu lasema na kulionja neno zuri, kulionja neno zuri, halisemi kulipokea. Neno la Mungu lasema kulionja. Manake muonaji ana uwezo wa kuonja ambavyo watu wengine hawawezi kuonja. Neno la Mungu lasema kulionja, halisemi kulipokea, halijasema kulipokea, halijasema, lasema na kulionja neno zuri la Mungu. Manake muonaji ana uwezo wa kuonja ambavyo watu wengine hawawezi kuonja. Lakini pia ukisoma kitabu cha Zaburi, nataka kuonyesha jambo la kipekee sana. Kitabu cha Zaburi, ukisoma kitabu cha Zaburi sura ya 34, kitabu cha Zaburi sura ya 34 na mstari wa 8, imeandikwa, onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema, heri mtu yule anayemtumaini. Neno la Mungu lasema onjeni, manake muonaji ni mtu pia ana uwezo wa kuonja vitu ambavyo wengine hawawezi kuonja, ana uwezo wa kuonja. Neno la Mungu lasema onjeni, halisemi mpokeeni muone kuwa Bwana yu mwema, inasema onjeni muone ya kuwa Bwana yu mwema. Kwa hiyo kuna muda nabii, jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu, jambo la msingi ambalo unatakiwa kulifahamu, kuna muda nabii anaweza asione jambo fulani, lakini muonaji akawa na uwezo wa kuona jambo lile, akawa na uwezo wa kuonja kitu ambacho wengine hawezi kuonja, akawa na uwezo wa kuhisi vitu ambavyo watu wengine hawawezi kuhisi. Muonaji akawa na uwezo wa kuona vitu ambavyo wengine hawavioni, akawa na uwezo wa kusikia vitu ambavyo wengine hawawezi kusikia. Muonaji anakuwa na sifa hizo. Kwa ukiona mtu ana sifa namna hii, huyo ni muonaji. Kuna muda nabii anaweza asione jambo fulani, lakini asione au Mungu asimuonyeshe jambo fulani, lakini muonaji ni mtu ambaye ana uwezo wa kuliona lile jambo hata kabla hajatokea. Ana uwezo wa kuona hata tukio bado hajatokea, anakuwa na uwezo wa kuona. Muonaji ana uwezo akafika sehemu na akaanza kuhisi sawasawa na watu wa eneo lile. Mfano, anaweza akakutana na mtu anayeumwa kichwa na yeye ataanza kuhisi maumivu ya kichwa sawasawa na mtu yule. Unaweza kuona akawa amefika, muonaji anaweza akafika eneo fulani akakuta watu akakutana na mtu ghafla akashangaa kichwa chake kinaanza kuuma. Maana yake anakuwa anatambua kumbe mtu aliyekutana naye anasumbuliwa na tatizo fulani. Ana uwezo wa kukutana na mtu anasumbuliwa na miguu na mikono, na yeye akaanza kuhisi sawasawa na yule mtu au anaweza kukutana na mtu anasumbuliwa na tatizo la moyo, ana maumivu kwenye moyo wake, na yeye ghafla akapata hisia sawasawa, maumivu sawasawa na yule mtu aliyekutana naye. Ndio unaweza kukutana na mtu ukakutana na mtu au ukamwona mtu anasema kuna mtu nasikia kichwa kinamuuma upande wa kushoto, umekaa hivi anasikia. Maana yake muonaji ni mtu ambaye anakuwa ana uwezo wa kuhisi sawasawa na mtu anavyoweza kuhisi. Kwa hiyo ana uwezo akawa anasema kuna mtu ana maumivu ya aina fulani, na mtu wa namna hiyo akajitokeza. Mwonaji ana uwezo wa kuhisi furaha ambayo mtu anahisi, ana uwezo wa kuhisi furaha ambayo mtu anahisi. Lakini pia mwonaji ana uwezo akafika sehemu akahisi kama watu wanamtenga, kumbe tatizo inakuwa sio yeye, ila watu wa eneo hilo ndio wana changamoto ya kutengwa. Mwonaji anaweza akafika sehemu akaanza kuona kama hali ya kutengwa ikawa inampata, lakini mwonaji ambao ameshakuwa, tunasema maturity, maturity seer, mtu ambaye tayari ameshakomaa anaweza akatambua, aha, kumbe eneo lile, akajua tatizo sio ila eneo lile wanasumbuliwa na roho ya kutengwa. Mwonaji aliyejitambua ana uwezo wa kufika sehemu akahisi kama anapatwa na hali ya kutaka kujinyonga, na jambo hili litamfanya atambue kirahisi kuwa kuna mtu anashambuliwa na hali hiyo na kutaka kujiua. Anaweza kafika eneo akaanza kuhisi anataka kujiua. Haimaanishi na kwamba yeye anataka kujiua, lakini indicator hiyo itaonyesha eneo hilo kuna mtu ambaye anataka au ana tatizo au anashambuliwa na hali ya kutaka kujiua, anahisi kujiua. Lakini pia mwonaji huwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Siku zote mwonaji pia huwa anaongozwa na Roho Mtakatifu. Manabii huwa wana uwezo wa kuona vitu Vitakavyotokea mbele. Lakini muonaji ni mtu ambaye ana uwezo wa kukuambia vitu ambavyo vilifanyika wakati wa nyuma. Mfano, ana uwezo wa kukuambia mtu fulani unatakiwa umsamehe. Ana uwezo wa kuambia. Muonaji ni mtu ambaye anaweza kwenda mbele, lakini pia anaweza karudi nyuma kwenye maisha yako. Unakuta hakujua je kuona, lakini anakuwa na uwezo wa kuona hadi vitu ambavyo vilifanyika na vitu gani vilifanyika mpaka kitu hichi kikatokea. Kwa hiyo watu wana uwezo wakakutenga, lakini wewe hutaki kujitenga. Kwa hiyo mtu wa namna hii watu wanaweza kutenga, lakini wewe hutaki kujitenga. Hili jambo la msingi sana. Kwa hiyo muonaji ni mtu ambaye ana uwezo wa kuona vitu vya nyuma, lakini pia ana uwezo wa kuona vitu vya mbele. Anakuwa na uwezo, anaenda, tunasema ana uwezo wa kuona au ana uwezo wa kutembea kwenye dimensions zote. Anaweza kuona vitu ambavyo vitatokea mbele, lakini pia anaweza kuona vitu ambavyo vilifanyika nyuma kabisa. Ana uwezo. Kwa hiyo ni mtu ambaye ana uwezo wa usio wa kawaida. Ana uwezo wa kuona vitu ambavyo wengine hawawezi kuona. Ana uwezo wa kuonja vitu ambavyo wengine hawawezi kuhisi ladha yake. Ana uwezo wa kuhisi ladha. Ana uwezo wa kupata hisia ambayo wengine hawawezi kupata hisia. Kwa hiyo muonaji ni mtu wa tofauti, na mtu wa namna hii ukijiona na dalili za namna hii, basi tambua kuwa ni mtu hatari sana. Ni matumaini yangu na kitu ambacho umejifunza, lakini pia kama bado hujasubscribe, basi hakikisha una subscribe na kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele. Tukutane kipindi kijacho na.